Nilikuwa na wazo hiyo 15,000 naitolea wapi? Mwenyezi Mungu tu asante. Sasa nisikize baba yangu. Wewe unanitaka mimi nahitaji huduma. Upo. Maana hata hiyo namba yangu unajua umeihangaikia hujaipata bure.
Oh.
Sababu wanajua shughuli zangu. Sitaki umbambamba. Sasa sikiliza nikwambie. Maana hapa nilipokuwa nina mashida kibao. Nina shida kama 15,000, hiyo ndio shida ya haraka sana. Maana hapa nilipo kuna shughuli kwa jirani yangu. Nadaiwa hela kijola shilingi 8,000 na sijui unaenda kufanyia nini. Hiyo hela nyingine inayobaki inabidi niende nikakitengeneze kijola. Siwezi kuvaa kijola hivi hivi bila kukitengeneza. Kichwani vile vile nataka nikasuke. Viatu chini sio lazima.
Yani kuhusu swala la pesa, hizi pesa ndogo ndogo 10,000, 5,000, 8,000, 15,000. Don't worry, mimi nitazisave. Nitasolve vitu vyote, nitakukabidhi. Imradi tu niweze kukuhudumia. Nipo tayari kwa lolote, so nitakukabidhi. Sawa? But right now I don't have money. After 10 minutes nitakugaia.
Kaka sikiliza. Mimi naitwa Ndile. Umenisikia? Naitwa Ndile. Hiyo namba yangu umeipata kwa kashikashi. Kwa hiyo unaponiletea kizungu chako, peleka huko. Mimi kukuelewa sikuelewi. Umekuja kuongea na mimi Uswahilini, ongea Kiswahili. Ukitaka kuongea kizunguzungu, nipeleke ushuani. Upo.
Ndile, labda nikutoe shaka. Mandhari nimesema mimi nitajitolea kwa kila kitu. Nitakukabidhi hiyo pesa, wala usijali, nitatuma ya kutolea.
Hiyo hela ninaitaka. Yaani iwe ufanye unavyofanya, hiyo hela naitaka. Dakika 10 kwangu ni chache sana. Na nikiona haifiki, ikifika sijui dakika 20, natia maguu mpaka nyumbani kwenu.
Ba, ondoa shaka, ondoa shaka sawa.
Eh.
But Ndile, kuna kitu nilikuwa nakuomba tafadhali.
Kumekucha. Ndio kwanza asubuhi haja po gani?
Unajua nikitizama mdomo wako, lips zako denda, navutiwa na wewe.
We baba samahani. Tena samahani, usitake niamshe haya aliyokuwa amelala. Umenielewa? Eti just kisi. Just kisi yeo kwio. Hapa upati kisi wala upati kosi. Sasa tuma hiyo hela. Toa hiyo hela upate huduma. Kingine nimekoma shilingi 15,000. Kwa hiyo inamaanisha unitumie na ya kutolea. Masuala ya kunitumia shilingi 15,000 alafu ikatoka shilingi 13,000 sitaki. Nimekoma 15,000, tuma 17,000. Tuma 13,000 uone nitakavyokufanya. Huu mtaa utaona mchungu. Marafiki zangu wote utaona wabaya. Utanitambua. Utanifanyaje? Utanitambua. Mimi ndo mmoja kitaa kizima. Wanajua timbili langu. Sasa nivuruge.
Hapana, siwezi.
Nivuruge.
Ndile.
Ndio nishakwambia. Hiyo hela itu. Wewe unataka kuhudumia ndio unaanza hapo. 15 itu. Na sio 15 tu, 17 kwa msisitizo. Mtoto huo na mchungu.
Fresh.
Fresh kidogo sikuelewi.
Ah, you know bro, nimekuja kumtizama Ndile mara moja.
Ndile?